Katika maisha yako kuna watu ambao unapaswa kushirikiana nao ili upate mafanikio. Kwenye maisha yako umezungukwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukawapata kirahisi, lakini pia kuna watu ambao huwezi kuwapata kirahisi. Watu wanapokuwa wanaanza biashara wanatamani sana wakutane na watu ambao hawapatikaniki kirahisi ili waweze kuwasaidia wao wavuke katika hatua walizokuwa nazo waelekee katika hatua nyingine. Sasa inashindikana kwa sababu hao watu ni ngumu sana kuwapata. Kwa hiyo hata utakapoonana nao watakuelekeza, lakini hawawezi kukuelekeza sana kwa sababu hawana muda. Kwa hiyo hawa watu ili uweze kuwaelewa una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na ufahamu mkubwa. Kwa hiyo kuna hatua ambazo wameshazivuka tayari, ama kuna madaraja ambayo wameshayavuka tayari. Kwa hiyo hayo madaraja ni marefu sana. Kwa hiyo ili uweze kuwaelewa ni lazima uyavuke yale madaraja ambayo wao wameshayavuka. Kwa hiyo ukimaliza kuyavuka yale madaraja yao, utakapowafikia pale ndio wanaweza kukuelekeza ukaelewa. Kwa hiyo lakini kuna watu ambao ni rahisi sana kuwapata. Kwa hiyo unapokuwa upo katika uchumi wako wa chini ama unapokuwa na mafanikio ya chini, kuna watu ambao wako chini wenye mawazo makubwa, wenye ufahamu mkubwa, wamepitia, yamkini wamefanya biashara, wamefunga. Kwa hiyo una uwezo wa kukaa nao chini ukawajiuliza maswali, ukawauliza maswali. Hawa watu wanaweza kukuelezea vizuri na wakakwambia changamoto ambazo zimesababisha wao washindwe. Kwa hiyo utakapomaliza hiyo hatua, utakapovuka hiyo hatua, utakapoingia kwenye hatua ya pili, utakutana na watu ambao wanaendelea kufanya biashara. Utakapokaa nao wale watakuelekeza, watakuelekeza, watakuelekeza. Ukishapata maelekezo, unavuka hiyo hatua, unaingia katika hatua ya tatu. Utakapoingia kwa watu watatu, utakutana na watu ambao wameanza kustawi katika biashara zao, wameanza kustawi kwenye shughuli zao, na pia utaweza una uwezo wa kukaa nao chini, ukaongea nao, ukakaa nao chini, basi wana uwezo wa kukuelekeza vizuri kwa sababu madaraja yanakuwa yanalingana. Kwa hiyo unapata elimu kulingana na madaraja uliyopita. Kwa hiyo maisha ni kama shule. Kwa hiyo ukiwa darasa la kwanza unakutana na mwalimu wa darasa la kwanza na kufundisha mambo ya la kwanza. Utakapofaulu unaingia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kwenye maisha unafanikiwa kulingana na bidii na juhudi yako ya kujifunza. Kwa hiyo mtu ambaye anafanikiwa ni yule ambaye amekaa mkao wa kujifunza. Usiache kujifunza katika maisha yako.